Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Israel imesema imewaua washambuliaji wa Kipalestina huku uvamizi wa Jenin ukiwa unaendelea. Jeshi la IDF la kutoka nchini Israel limedai kwamba limewaua watu wawili wenye silaha wanaoshukiwa kutekeleza shambulio la risasi ambalo limewaua Waisraeli watatu katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Israel. Kutaib Shalab na Mohamed Nazal waliuawa baada ya makabiliano makali ya risasi na wanajeshi wa Israel usiku wa kuamkia leo huko Burkin, karibu na mji wa Jenin kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi. Wizara ya Afya ya Palestina inasema miili yao ilichukuliwa na wanajeshi wa Israel na nyumba waliokuwa wakiishi kubomolewa. Hata hivyo, Israel bado inaendeleza kampeni yake ya kumwaga damu katika Ukingo wa Magharibi mwa Palestina. Taarifa za brigedi za Izzuddin Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati za wapiganaji wa Kiislamu la Hamas, limethibitisha kuuawa kwa wapiganaji wawili wa kikosi hicho. Qassam imewataja wawili hao kuwa ni Kutaiba Al-Shalab na Mohamed Nazala ambao wameuawa na vikosi vya Israel katika mji wa Burkin na ni katika mkoa wa Jenin. Kwa mujibu wa shirika la habari la Wafa, miili ya Al-Shalab mwenye umri wa miaka 30 na Nazala mwenye miaka 25 ingali inashikiliwa na Israel. Wanajeshi wa Israel siku ya Jumanne walivamia mji wa Jenin na kuwaua Wapalestina wasiopungua 10 na kujeruhi makumi ya wengine. Hayo yanajiri huku ripoti maalum ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu katika ardhi za Palestina ikihadharisha kuwa mauaji ya kimbari ya Israel yanaweza kupanuka kutoka Gaza hadi Ukingo wa Magharibi kwa kuzingatia operesheni kubwa ya kijeshi ambayo inaendelea kufanywa na utawala huo katika mji unaokaliwa kwa mabavu wa Jenin. Francesca Albanese alielezea hayo jana huku Israeli ikiendeleza kile alichosema wanapambana na ugaidi katika maeneo ya Ukingo wa Magharibi. Israeli imekuwa ikifanya operesheni kubwa ya kijeshi ndani kabisa na karibu na Jenin tangu Jumanne, na magari ya jeshi yanadhibiti kuingia kwa wafanyakazi wa matibabu na ambulensi kwenye hospitali kuu, na yamezuia ufikiaji wa kambi ya wakimbizi wa Jenin, nyumbani kwa raia wa vikundi vya Wapalestina vyenye silaha kali. Hadi sasa jumla ni Wapalestina 12 wameripotiwa kuuawa, wakiwemo Shalab na Nazal, na makumi ya wengine wamejeruhiwa. Israel inasema inalenga kuangamiza makundi ya watu wenye silaha kali ambayo wanaita kwamba ni makundi ya kigaidi yanayoungwa mkono na Hamas na Palestina Islamic Jihad na kuwazuia kufanya mashambulizi dhidi ya malengo ya Israel. Hata hivyo, IDF ina wasiwasi kuhusu Ukingo wa Magharibi kuwa eneo jingine lililolengwa na Iran kiushawishi na kisilaha. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Bila shaka na wewe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.